Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa CCM Sokoine uliopo mkoani Mbeya, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons wakiwa wenyeji wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo umeweza kufurahia matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata siku ya leo, bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 9 kupitia cross iliyopigwa na Pacome Zouzoua, Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 5, basi kupitia kwa Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, bao safi kabisa ambalo limetokana na cross ambayo ilipigwa na ya Otoula Kwasi. Kwa hiyo Pacome Zouzoua akaiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Lakini kwa upande wa bao la kufutia machozi kwa upande wa Tanzania Prisons limeweza kufungwa katika dakika 64 kupitia kwa Jeremia Juma Mgunda, ambapo mchezaji huyu aliweza kupiga faulu safi, faulu ambayo moja kwa moja iliweza kuzama wavuni na kuifanya Tanzania Prisons kuweza kuambulia bao moja mbele ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi Young Africans ama timu ya wananchi imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Tanzania Prisons. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Young Africans kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ameweza kukaa kileleni kweli kweli, na wanayanga wenyewe wanakwambia kileleni kuna baridi. Sasa fahamu, Young Africans mpaka sasa wamecheza mechi 15 na ni mechi za mzunguko wa kwanza hizi ambazo Yanga wameweza kuzimaliza. Katika mechi zao hizi 15 wameshinda michezo 13, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja tu. Young Africans wamefunga mabao 38 na wao kuruhusu mabao 8 wakiwa na pointi 40 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini nafasi ya pili ni Azam Football Club, wanalamba lamba kutokea Dar es Salaam wakiwa wamecheza mechi 14, wameshinda mechi 10, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 36 naye kuruhusu mabao 11 akiwa na pointi 32 katika nafasi ya pili. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 13, ameshinda mechi 9, amedraw mechi 3 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 29 na yeye kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo msimamo unaakisi hapo, Yanga ameizidi Azam mechi moja, Yanga ameizidi Simba mechi mbili. Kwa hiyo tunaona kama timu zote zilizobakia na viporo, yani Simba na Azam zikishinda mechi zao, basi Azam yeye atazidiwa alama 5 na Yanga, huku Simba yeye akizidiwa alama 4 na Yanga kama watakuwa idadi sawa ya mechi na hizi Azam na Simba zikishinda mechi zao. Kwa hiyo msimamo ndo kama hivyo unavyoakisi. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga na Tanzania Prisons kumalizika, kupitia semaji la wananchi Bugatti ameweza kutuma kijembe kizito kwa wapinzani wanaifukuzia Yanga katika msimamo. Ameweza kuposti Alhamdulillah hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: juu kileleni kwa pointi 40, sisi ni bora mno na hakuna timu ya kutuzuia kutunyima ubingwa wetu. Tutashinda tena na tena na tena hadi 2030 insha Allah. Akaweka na vimoji vya motomoto.
Huyo ndiyo Dela Boss Bugatti akisema Yanga hakuna wa kuwazuia kileleni. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa timu yote ile nchini Tanzania, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kumjibu Manara kwa hiki alichokiongea. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Je, ni kweli hakuna timu ya kuiondosha Yanga kileleni? Tuambie hapo eneo la comment na sisi tutasoma maoni yako.